Serikali ya Zanzibar imekabidhiwa rasmi meli ya MV Mapinduzi 2 na kampuni ya kimataifa ya Daewoo iliyoitengeneza meli hiyo kutoka Korea Kusini, ambapo makabidhiano hayo yamefanyika mjini Unguja ikiwa ni muda mfupi tu baada ya uzinduzi wa usafiri huo wa abiria na mizigo katika visiwa vya Unguja na Pemba. Katika makabidhiano hayo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewakilishwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Hamisi Musa, ambaye ametumia nafasi hiyo kufafanua tuhuma za ufisadi zinazomwandama kuhusiana na ununuzi wa meli hiyo.
I can proudly say, naweza nikajinasibu, sijala si mradi huu na mwingine hata senti 5 ya pesa yoyote ambayo imetumika katika mradi huu. Kwa hiyo kama mlaji ndio mimi, rest assured, na wananchi wajue hivyo hivyo, sisi wengine alhamdulillah. Umasikini tumetoka nao kwa mifupa yetu, hautatusumbua sisi. Uzuri uende hadharani na sisi tuende hadharani, lakini tukubaliane vile vile. Kama hii itakuwa lengo la kuchafuliana majina tu, maana itakuwa inachafua mpaka wenzetu. Pia mtu hakubali kubeba dhima ya yote yatokea katika hili. Ikibidi tukashtakiane mahakamani, kusafishana wote, pia wakubali.
Katika hotuba yake ya uzinduzi rasmi wa meli ya MV Mapinduzi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein hapo jana pia aligusia wasiwasi unaojitokeza juu ya ununuzi ya meli hiyo.
Tumekwenda kwenye kiwanda, tulizungumza na kampuni ya Daewoo, mwakilishi wake ndio huyo alikuja punde hapa kuja kutoa salamu za kampuni yake. Sasa wakubwa hawa wana heshima ya kimataifa ya kutengeneza meli, hawawezi wakaja wakailaghai na kuidanganya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutengeneza mtumba. Nataka hili liweke wazi sana. Hawa watu wana heshima kubwa sana duniani, wanajulikana kwa kutengeneza meli duniani. Hawawezi kutudanganya sie, hawawezi kulidanganya shirika la kimataifa linaloshughulikia mambo ya meli, International Maritime Organization. Hawawezi kudanganya. Watutengenezee meli mbovu mtumba, wailete Unguja, waseme hii ndio meli yenu, kumbe mbovu. Hawawezi kufanya hivyo, hawawezi kuyahadaa dunia. Na nataka kusema hapa, msiasikilize maneno mitaani.